Wiki lote wamekuwa hapa kwa pale, lakini bado wamejitahidi kuwa na appointment na Mungu. Ninaamini huyu Mungu wa mbinguni ako na thawabu yako na atakupea. Amen. Hautasalia vile ambavyo umekuja hapa. Kwa hivyo tunaendelea na ujumbe wetu kuhusu maombi. Maombi. Nafsi tutaitunza kwa maombi. Kila ambacho kitatuepusha na mateso, kitatuepusha na mambo mengi. Kila ambacho kitatusimamisha na kutufanya kuwa imara katika maisha ni maombi. Maombi ndiyo ambayo ni msingi peke yake ambao utatusaidia. Vita hauwezi shinda bila madhabahu. Unapotaka kupigana vita, vita zako na vita zangu hatuwezi pigana bila madhabahu. Maana mtu yeyote anayepigana mtu lazima ako na madhabahu. Kwa hivyo wewe ukitaka kushinda vita vizuri lazima uwe na nini? Na madhabahu. Unasikia mtu anasema ya kwamba sasa naenda kwa madhabahu, ama niko kwa madhabahu, ama nipatie time kidogo niende kwa madhabahu. Kumaanisha akienda kwa madhabahu ana uhakika wa kushinda. Kwa hivyo vita ukitaka kushinda kama Mkristo lazima uwe na madhabahu. Madhabahu, kuna wale walikuja kesha tulizungumzia madhabahu inalindwa, madhabahu inatunzwa, madhabahu inachochewa, madhabahu haya iko na nguvu, inaongea, madhabahu haya usafiri, madhabahu haya inapigana. Kwa hivyo hii madhabahu unaona nimesimama juu yake, ama mahali ambapo uko leo, uko katika madhabahu, uko ndani ya madhabahu. Kwa hivyo ukiwa hapa una uhakika wa kushinda vita, kwa sababu wewe ukijiunganisha nafsi yako na madhabahu, sasa utafanya vita kwa njia ambayo inafaa. Kwa hivyo vita hatuwezi kushinda bila madhabahu. Mwanamke huyu ambaye anaitwa Ann katika First Hannah, katika kitabu cha First Samuel chapter 1 verse 15. Mwanamke huyu naanzia 12. Biblia inasema 1:12 First Samuel anasema alipokuwa akiendelea kumwomba Bwana, Eli alichunguza kinywa chake. Hana alikuwa akiomba moyoni mwake, domo yake ikiwa inacheza cheza, lakini sauti haikusikika. Sauti haikusikika. Eli akafikiri kuwa amelewa, naye akamwambia, utaendelea kulewa mpaka lini? Achia mbali mvinyo wako. Kwa nini? Mwanamke huyu alionekana ameenda kufanya vita vya maombi, si nyumbani kwake, alitoka kwa maeneo yake, ameenda kufanya vita kwa madhabahu. Kumaanisha kwa madhabahu kuna kuhani, kuna nabii, kuna mtu wa Mungu ambaye amewekwa pale kwa hiyo madhabahu. Wakati alipokuwa amekuja kufanya madhabahu Hana, ilibidi kwamba achunguzwe, amepagawa ama amelewa, kuna tatizo gani? Lakini alipoulizwa na mtumishi wa Mungu akajieleza kwa yule mtumishi wa Mungu anayelinda yale madhabahu. Kwa hivyo Hana aligundua jambo moja la kufanya maombi, kwamba vita navyopigana nikiwa hapa nyumbani ama nikiwa kwenye maisha yangu siwezi nikavishinda bila madhabahu. Alitaka kuwa mahali ambapo anaweza kutana na mtu wa Mungu, kocha anaweza mcoach. Pengine kuna vitu alikuwa anapenda kuvifanya akaviacha. Kwa hivyo vita ambavyo tunapigana kuhusu nafsi zetu, roho zetu na maisha yetu, hatuwezi kushinda bila madhabahu. Madhabahu yana nguvu. Wakati uko kwenye madhabahu unaweza jieleza. Mtu anasema Kiingereza, kuexpress yourself. Unaweza kujieleza, yani kujitambulisha. Maana ni rahisi kwa madhabahu, unaweza jifungua kwa Mungu, maana yeye ndiye ana uwezo na wewe. Unaweza kujiachia na unaweza fanya chochote ukiwa kwenye madhabahu, maana uko free pale mahali, hakuna limitation iko pale. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukiwa kwa madhabahu una uhakika wa kushinda vita, una uhakika wa kupata muujiza, una uhakika wa maombi yako kujibiwa, una uhakika wa kupata kila ambacho unataka, maana uko wapi? Kwa madhabahu. Na hakuna mahali Mungu atakujibu ama atakutana na wewe akakuongelesha. Kule nyumbani hakuna mtu atakusaidia.
Kule barabarani utakuwa ni wewe peke yako. Lakini kile kinafanya uje kanisani ni kwamba unapoomba vile tumeomba asubuhi, tukimaliza tunachanganya na neno. Hili neno ni Mungu anakujibu maombi yako. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu huko kwa madhabahu, wakati unafanya madhabahu ibada, alafu ufanye maombi, ulete sadaka zako, hizi vitu zote zinakuja na neno. Kumaanisha wakati uko kwa madhabahu, Mungu wewe wakati unawasilisha haja zako, Mungu naye anatumia yule nabii kama Eli ambaye alikuwa kwa hekalu, akamwangalia Ana akamuuliza, na wewe utaendelea kulewa mpaka lini? Ni nini huyu mwanamke anafanya? Alikuwa na kocha. Kwa sababu gani? Mungu alitumia Eli kuangalia huyu mwanamke, ni nini anachofanya, ni nini kinachoendelea. Maana Mungu alikuwa anakosoa tabia fulani kwa Hana zenye alikuwa nazo. Maana alikuwa anafanya maombi ya kuendeleza, lakini maneno yake ilikuwa inasikika. Kumaanisha alikuwa na hiyo tabia ya kunungunika, lakini maneno hayakuwa yanatokea. Kwa hivyo unapokuja kwenye madhabahu kufanya vita, hapo ndipo Mungu atazungumza na wewe kulingana na yale maombi unaomba. Juu ameweza weka pale nabii wake, Mungu atatumia yule nabii kufikisha ujumbe wa maisha yako. Amen. Kwa hivyo vita hatuwezi kushinda au kuvipigana wenyewe bila ya maombi. Kwa hivyo mstari wa 15 maandiko nasema, Hana akajibu, si hivyo Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye huzuni mkubwa. Mimi sijanywa mvinyo wala kileo. Nilikuwa na umimina moyo wangu kwa Bwana. Mimi ni mwanamke mwenye huzuni mkubwa. Kuna time mtu anaweza kuwa na huzuni lakini wewe husielewi. Lakini mtu huyu anapokuja kwa madhabahu inakuwa rahisi mtu huyu kufungua ile uchungu wa moyo wake mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ina maana kwamba kuna uchungu mtu unaweza ubeba na hata usimwambie mpendwa wako. Pengine ukianza kumwongelesha, kuna watu wengine ukianza kumwongelesha hali yako anakuwa mkali kwako. Kuna mwingine unataka kumweleza kuhusu ndoto yenye umekuwa nayo, hataki kukusikiza, hana haja na wewe. Inakufanya kuwa na uchungu ndani yako. Kuna mtu ambaye unaweza taka kumwambia hali venye unapitia, pengine unaona anaweza akakusaidia, na unamuongelesha na akujibu chochote. Mwingine anakujibu na nyinyi mnakuanga tuna matatizo, nyinyi mnakuanga tuna mandoto, nyinyi mnakuanga tuna mashida. So hilo kitu mambo yote yale anakuzungumzia inakuja inakuwa uchungu ndani ya moyo wako. Kwa hivyo Hana kwa mambo yote ambayo alikuwa anapitia, alikuwa na uchungu ndani ya moyo wake. Kwa hivyo alipokuja kwa madhabahu ilibidi amwage ule uchungu wa moyo wake kwa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo hauwezi elezea watu. Kuna vitu watu hawatakuelewa, lakini madhabahu ndio ambayo itakuelewa peke yake. Haleluya! Ni madhabahu ndio itakuelewa. Wakati unapozungumza hali ya uchungu, wakati unapoomba maombi ya uchungu, ni madhabahu peke yake itakao kuelewa. Maana Mungu aliyekuumba wewe ndiye atakayesababisha maombi yako au uchungu wako ukaweza kukutoka, ukaweza kufunguliwa. Ninaamini Hana alipofanya maombi haya ya kutoa uchungu ndani ya moyo wake, hapo ndiye alipata breakthrough kwa altar. Ninaamini nyumbani pengine alikuwa amejaribu lakini haikuwa inawezekana. Manake wale watu walikuwa wanakaa ndani hawakuwa wanamuelewa, hawakuwa wanamfahamu. Lakini alipoulizwa na nabii, akaulizwa na mchungaji, akaulizwa na kuhani, ni nini unafanya? Utaendelea kulewa mpaka akaweza kujieleza. Maana ni mahali pa pekee ambapo aliweza kupata nafasi ya kuweza kujieleza. Hakuna mahali unaweza pata nafasi ya kujieleza kwa Bwana kama kanisani, kama kwa madhabahu, kama kwa altar ya Mungu iliyo na nabii wa Mungu. Haleluya! Ndio sababu unaona tunaitanga altar call. Watu wakishakuja hapa mbele, wewe haujui hao watu wote, pengine umehubiri Injili lakini umesema neno moja tu. Ninaamini wote hawajakuja kwa sababu ya hilo neno. Kila mtu ana mahitaji yake. Although hilo neno limemguza ama neno ile ameona litamsaidia na anakuja. Kwa hivyo anapokuja hapa, that's why tunapata time. Hauwezi kuja na tunakuvamia.
Wengine unapokuja watu wengi, pengine yule ambaye ni special tu mmoja kuja tukafanya maombi. Lakini wengi wanapokuja hivi unawaambia kila mtu funguka moyo wako, anza kumwambia Mungu maisha yako. Mwambie Mungu haja zako, mzungumzie Mungu vile ulivyo, mwambie Mungu vile unavyotaka. Kumaanisha nini? Huyo mtu kama ana uchungu aanze kujieleza, kama ana hali ajieleze. Ambie Mungu, niko hapa kwa madhabahu, niko mbele zako, mbele ya mtumishi wako. Bwana, leo unakutana na magonjwa yanayonisumbua. Bwana, unakutana na ndoto zangu. Bwana, unakutana na watoto wangu. Bwana, unakutana na nyumba yangu. Yaani kila mtu amekuja, lakini ana tatizo lake special na amekuja kwa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambao watu wengine tunapitia ndani. Wewe unataka watu wakuelewe, hatuwezi tukakuelewa. Kitakachokuelewa wewe ni wakati utakapokuja mbele za Mungu, ama wakati unafanya maombi. Unakuja mbele za Mungu na unafanya maombi kwa bidii na unajiunganisha na altar. Unasema kama kuna madhabahu mengine yanayofanya mimi kukuwa na uchungu wa namna hii au maisha kama haya, leo niko kwa hii madhabahu kupigana vita, kuokoa nafsi yangu na maisha yangu, kuondoka kwa hiyo madhabahu ya hali ambayo unakaa ndani kwa jina la Yesu. Kwa hivyo unapomaanisha kile kinafanya watu wanawekewa mkono ama spirit zinaanza kuongea ni yule mtu ambaye anafanya maombi kwa kumaanisha, then ile spirit inayokaa ndani yake ama ambayo imekuja kushambulia anga lake, ambayo imekuja kushambulia maisha yake, lazima ina manifest, inashindwa kuvumilia. Kwa sababu gani? Mtu huyu hataki kukaa na hiyo roho maishani mwake. Haleluya. Si kwamba mtu huyu amepagawa na mapepo, hapana. Ni ile roho ambayo imekuja kumshambulia, ambayo inamfinyilia. Kwa hivyo ameamua leo ninaivua, leo ninaitoa, leo ninaikataa, leo ninaifuta kwa maisha yangu. Anapofanya yale maombi kwa mfululizo, utapata ile spirit lazima itaonekana. Itasema ni mimi ninayemtesa, ni mimi ndio namfunga, ni mimi ninayemhangaisha, ni mimi ninayemfanya kuwe vile alivyo. Kwa hivyo inakemewa, na huyu mtu ukikaa naye anakuambia siku moja, siku mbili, mwingine anakuambia nilikuwa nasikia naumwa hapa, lakini hiyo kitu hakuna. Kwa nini? Hiyo spirit ilitoka. Amen. Kwa hivyo maombi ya kuja kwa madhabahu ni maombi mazuri, maana itakusaidia kushinda vita. Amen. Kwa hivyo jitahidi sana kama Mkristo ya kwamba hii madhabahu uyalinde. Linda madhabahu yako. Mchawi wako analinda madhabahu usiku na mchana. Yule ambaye hakupendi anaenda kwa madhabahu kila mwezi. Wengine wanaenda kila Ijumaa. Mwingine bora apate pesa, hata anauza ng'ombe. Wengine wanaenda mpaka kwa mabinti zao mahali wameolewa, wanadai mahari. Kumbe ni kutaka kuuza wapeleke pesa kwa madhabahu, sadaka, ili kwamba hiyo madhabahu isiache kuongea kwao. Kwa hivyo kama Mkristo, jua kwamba niko na madhabahu na vita vyangu nitavishinda tu wakati niko na madhabahu. Na hii madhabahu nitafanyaje iwe na nguvu kwangu? Lazima niwe naisongelea madhabahu. Haleluya. Hana alisongelea madhabahu, aliendea madhabahu, alipiga magoti kwa madhabahu, alijiongelesha kwa madhabahu. Ndio Mungu akatuma mtumishi wake kumuuliza kuna nini? Na alipojieleza kwamba ni machungu ya moyo, msimdhanie mtumishi wako kwamba amelewa. Na Mungu akaweza kuonekana kwa maisha ya Hana. Haleluya. Kwa hivyo maombi yetu ama vita vyetu tutavishinda tu wakati tuko kwenye maombi. Psalm 71. Psalm 71 verse 1 to 2. Psalm 71 1 to 2. Kiingereza haraka. Aha. Kiswahili inasema, "E Bwana, nimekukimbilia wewe." Haleluya.
Mwandishi anaandika anasema, e Bwana, nimekukimbilia wewe. Daudi anasema, e Bwana, nimekukimbilia wewe. Kwa nini? Daudi ametoka kwa maeneo yake. Maombi yako yataka kujibiwa, maombi lazima utoke kwa maeneo yako ya kawaida. Kuna vitu ambavyo umezoelea alafu unafanya maombi. Kuna mambo ambayo umezoelea alafu unafanya maombi. Maombi lazima utoke kwa maeneo yako ya kawaida, yaani katika ile hali yako ya kawaida. Kugombana unaanza kufanya maombi, unabishana unaanza kufanya maombi, unapigana unaanza kufanya maombi, unanyimana unaanza kufanya maombi, eh? Unafanya vitu tofauti alafu unafanya maombi. Hapana, maombi ni mahali ambapo inatakana ufanye kwa maeneo yasiyokuwa ya kawaida. Toka kwa maeneo yale ya ukawaida wako. Kama vile Hana aliachana na mvinyo, anajieleza kwamba mtumishi wako usimdhanie kama mwanamke asiyefaa ambaye amelewa. Leo mtumishi wa Mungu sijanywa mvinyo, leo nafanya maombi tofauti. Ndiposa mwandishi anaandika anasema ya kwamba e Bwana, nimekukimbilia wewe. Nimetoka kwa maeneo yangu, ninakimbilia kufanya maombi kwa madhabahu. Kama kuna mtu ambaye ni kimbilio la maisha yangu, basi ni Bwana. Ninamkimbilia kwa haja ya maisha yangu. Daudi anakumbuka jambo moja, kwa hakuna mahali anaweza pata kimbilio isipokuwa ni kwa Bwana. Haleluya. Wakati wewe unapata na changamoto unakimbilianga wapi? Wakati wewe unasikianga habari za kukusumbua unakimbilianga wapi? Lakini Daudi aligundua jambo moja, ni kwa Bwana nitakimbilia. Ndiposa anasema kwamba e Bwana, nimekukimbilia wewe. Nimetoka kwa mastarehe yangu, nimetoka kwa ikulu langu, nimetoka kwa sehemu yangu ya kustarehe na kuenjoy maisha, ninakukimbilia wewe. Maombi lazima utoke kwa maeneo ya kawaida, vitu ambavyo tunapenda kuviguza vya kikawaida. Hapa umekasirika, haujaomba msamaha kwa Mungu, unafanya maombi. Hapa umekasirikiana mtu tena unaanza kuombea mwenzako akisikia, Bwana naomba upunguze watu wengine hasira kwa hii nyumba, naombea watu wengine Bwana utakutana na wao. Wewe waachana mchezo. Maombi, Daudi anaandika anasema, e Bwana, nimekukimbilia wewe. Maombi anaenda kwa madhabahu, anaenda kwa maeneo ya maombi, na anaenda na spirit ya unyenyekevu kumwambia Bwana, niko na vitu vyote, lakini mtu ambaye nimeamua kumkimbilia na kumkujia ni wewe Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo maombi ni kumkimbilia Bwana. Maombi ni kukimbia. Maombi ni kutoka mbio. Maombi ni kunyanyuka. Yaani umetoka, kama umetoka, umetoka. Na ndio maana katika Biblia maandiko yanasema ya kwamba muombapo ingia mahali pa siri, funga mlango. Yaani unazuia vitu nyingine zote, unafunga mlango wa kila kitu. Kila kitu kikae nje, wewe ukuwe ndani. Then ingia mahali pako pa siri, anza kufanya maombi. Kwa nini? Umemkimbilia Bwana. Kwa hivyo maombi ni kukimbia. Kama kuna hatua Mkristo anafaa kufanya kuokoa nafsi yake na maisha na nyumba yake na kila kitu alichonacho ni maombi. Maombi unapoomba ndiyo mbio yako. Maombi napoomba ndiyo nguvu zangu. Maombi napoomba ndiyo ushindi wangu. Maombi napoomba ndipo na uhakika wa kila ambacho nakifanya ya kwamba naenda kupata mafanikio kwa kila ambacho nakifanya. Na hakuna siku Ani Arita nimeomba Mungu akaacha. Haleluya. Hata isipokwenda vile ambavyo nimetarajia, lazima kuna kitu kitabadilika. Maombi ni mbio. Unamkimbilia Bwana kwa madhabahu, unamkimbilia Bwana kwa maombi, unamkimbilia Bwana kumtafuta kwa sababu ya maombi. Kwa hivyo maombi ni kumkimbilia Bwana. Mwandishi anaandika anasema, e Bwana, nimekukimbilia wewe. Mstari wa pili, namba B anasema, usiniache nikaibika kamwe. When you pray, there is no shame in your life. Kama kuna aibu yoyote unapotaka kuja kwenye maisha yako, mtu yeyote anayeomba, hakuna aibu inayoweza kuja kwa maisha yako.
Haleluya. Hana alipoomba, alienda kuomba kwa sababu ya aibu ambayo ilikuwa inamkumba. Alienda kuomba kwa sababu ya hali ambayo alikuwa ndani. Na alipoenda kuomba, hapo ndipo alienda kukabiliana na aibu ambayo inamkumba maishani. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho kinakusumbua maishani mwako, kuna kitu unaona kwamba ni aibu, weka spirit yako ndani ya maombi. Ingiza roho yako ndani ya maombi. Jiingize ndani ya maombi. Aibu haitakuwa sehemu yako. Amen. Anasema usiniache nikaibika kamwe. Usiniache. Usiniache nikaibika. Maombi yanaondoa aibu. Kuna watu ambao tulijulikana wa kuaibishwa tu. Tulijulikana kwa maboma zetu, sisi ni watu ambao baba mmoja alikuwa anatuambia muli vandu vihanza hanza. Wikendi anaweza elewa hii. Ulikama kindu kihanza hanza. Lakini unapofanya maombi hautakuwa kitu cha namna hiyo, kitu ambacho hakina mwelekeo. Utakuwa na mwelekeo, maana maombi yatakuelekeza kwa njia inayofaa, itakutoa kwenye njia ya aibu. Maombi itakufunika. Maombi wakati unaomba unakuanga umeingia ndani ya moto. Chochote ambacho kiko juu yako lazima kitateketea, hakiwezi kikasubiri. Haleluya. Kama kuna pepo kichwa ngumu, wakati unapoenda kwa maombi lazima utakabiliana naye. Wale ambao tumezungumziwa kuhusu habari za mtumishi wa Mungu anayeitwa Yesu, mwana wa Mungu, mtumishi mkubwa sana. Yesu alipoongozwa kwenda nyikani kuomba usiku na mchana, ile roho iliyokuwa inamzunguka na yeye kumfuatafuata lazima ilionekana. Yesu akaanza kumwambia, kama we ni mwana wa Mungu tengeneza hii mkate. Kama we ni mwana wa Mungu fanya hii. Kama we ni mwana wa Mungu panda hapa, atakuagizia malaika. Kama we ni mwana wa Mungu sijui nini. Yesu akamwambia imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Kwa nini? Alikuwa ndani ya maombi na moto wa Bwana ukawaka. Shetani aliyekuwa amekuja akitaka kuleta udanganyifu alimanifest nje, akaanza kumwongelesha. Na sababu Yesu alikuwa ameomba, alishinda vita sababu ya maombi. Maombi yanafanya yule adui anayenyemelea kuja karibu na sisi lazima ataonekana. Ukifanya maombi sana, kuna vitu watu watakuambia maishani mwako. Utasikia hata mtumishi wa Mungu atakwambia, wewe siku hizi naona Mungu amekubadilisha, naona kitu fulani kitendeka. Kuna tabia fulani ndani yako zitaanza kuacha. Ukifanya maombi kwa mfululizo, kuna tabia zingine utaanza kuziacha mwenyewe. Kuna vitu fulani utaanza kuziondoka mwenyewe. Kuna vitu fulani utaanza kuviepuka mwenyewe. Kuna vitu fulani utaanza kuvipuuza mwenyewe. Yaani unasikia kitu fulani kinakuzungumzia, hali fulani inakunena, lakini wewe utakabiliana nayo kwa neno, kwa maombi, kwa neno, kwa maombi, na unashinda na utapata kufanikiwa. Haleluya. Kwa hivyo maombi tunapoomba inaondoa aibu. Aibu ambayo imetaka kuja kwa maisha yetu, aibu ambayo imenakiliwa ije itokee, aibu ambayo imetumwa ije ifanikiwe, haifanikiwi. Maombi yanaivunja, maombi yanainyamazisha. Haleluya. Sema nitaomba, sema nitaomba, sema nitaomba. E nafsi yangu, hautanizuia kuomba. Sema nafsi yangu nitaomba na vita nitashinda kwa jina la Yesu. Biblia inasema mstari wa pili ya kwamba kwa haki yako uniponye na uniokoe. Soma hapo kwa Kiingereza waelewe. Aha. Ukiwa katika madhabahu mambo ni mawili, nipone kwa madhabahu au nifie kwa madhabahu. Maana unapoenda kwa maombi, wewe umeamua kujiingiza ndani ya vita na Ibilisi.
Kama Mungu ataniokoa kwa hiyo madhabahu, niko tayari. Kama Bwana ataniona anitoe hapo, aniweke mahali panapofaa nisionekane tena, niko tayari. Haleluya. Enoka alitembea na Mungu, na alipotembea na Mungu, Mungu alimchukua akamficha kwa sababu ya maombi. Enoka alitembea na Mungu, na alipotembea na Mungu, naamini alikuwa mtu wa maombi, alikuwa mtu wa altar, alikuwa mtu mnyenyekevu, alikuwa mtu mzuri. Na alipofanya maombi, naamini Mungu aliona vita vyenye vilikuwa wakati huo hangeliweza, ilibidi Mungu akamuondoe amuweke. Haleluya. Kwa hivyo unapofanya maombi katika madhabahu, mambo ni mawili. Ninaomba Bwana kwamba afanye nini? Aniponye. Jambo la kwamba niponye na mitego, niponye na mabaya. Tunafanya maombi kwa sababu ya uponyaji wetu halisi wenyewe. Bwana kutuponya, kutuondoa katika mahali ambako adui amedhania ya kwamba atatumalizia hapo. Tunapofanya maombi, Bwana anatuokoa. Kwa hivyo mwandishi anayeandika kitabu hiki ni Daudi, anasema ya kwamba Bwana aniponye kwa haki yako, niponye. Mungu anaangalianga maombi. Napoenda mbele za Mungu anaangalianga. Tumeambiwa wenye haki wataishi kwa imani. Hapo anaandika anasema kwa haki yako Bwana. Maana Mungu ndiye anaangalia haki ya mwenye haki, na anapoangalia anakuponya. Maombi tunaomba Bwana atuponye. Yale vizuri unafanya, vile unaamuka saa 9 kwako, unatembea kwa miguu, unatembea unajitaabisha na watoto, unahatarisha na umajambazi, unakuja kesha, unawacha mlango na ng'ombe na vitu ndani. Hiyo ni kuhatarisha. Kama mtu wa aina hiyo anajitunza na kujiweka salama, Mungu anaangalia kwa haki yake. Kama kuna tatizo na shida, lazima Bwana atakuja, lazima Bwana atakuponya, lazima Bwana atakutetea, lazima Bwana atatenda, hata kuacha. Haleluya. Unapofanya maombi, una uhakika Bwana ataniponya. Adui kama amefikiria kwamba atanikula, hatanikula. Hawezi akanimaliza. Tunafanya maombi, Bwana ponya watoto wangu, Bwana ponya kizazi, uzao wa tumbo langu. Unashika tumbo, unaomba, unaambia Mungu, kama kuna taabu mimi mwenyewe nimepitia ndani, wanangu wasije wakapitia ndani Bwana. Kama kuna magano mimi nimepitia ndani, kuna shida nimepitia ndani, kuna aibu mimi nilipitia ndani, kuna uchungu mimi nilikaa ndani, kuna hali mimi nimepitia ndani. Bwana, ninaomba kwamba niponye, na uponye kizazi changu, na uponye mipaka yangu, na uponye nchi yangu, na uponye chochote changu. Tunapofanya maombi tunamuita Bwana kwa kutuponya, na Bwana anakuja kutuponya. Na atakujaje? Wakati umekuja kufanya maombi. Hana aliponywa utasa kwa sababu ya maombi. Haleluya. Utasa ulikuwa ni ugonjwa fulani, ulikuwa ni roho fulani, ulikuwa ni nguvu fulani, ulikuwa ni pepo fulani. Lakini kwa sababu ya maombi ya kwenda kuomba na kumimina roho yake mbele za Bwana, akamwambia Bwana, kwa haki yako leo nimejitoa, nimekuja kwa madhabahu, Bwana niponye. Hapo mahali kumekuwa na kizuizi cha maisha, Yesu naomba kwamba uniponye. Hana alipona. Kwa hivyo ina maana kwamba hakuna jambo lililo ngumu kwako wewe ambalo Mungu hawezi akaliweza. Mambo yote kwa Mungu inawezekana. Haleluya. Inawezekana. Kisichowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Amen. Kwa hivyo maombi tunapoyafanya, maombi hutuponya. Bwana hutuponya. Anasema mwenyewe amelituma neno lake katika Zaburi 107 mstari wa 20 ya kwamba yeye amelituma neno lake lituponye, lituondoe katika kila maangamizi. Kuna maangamizi ambayo shetani ameweka watu ndani.
Lakini tunapoomba kwa neno la Mungu na kuomba, Bwana anasema kwamba nimelituma neno langu ili kwamba liwaponye na maangamizi. Mungu anajua kuna maangamizi, na tayari neno la Mungu limeshasema alituma neno lake lije lituponye. Kwa hivyo napozungumza hivi, tayari wewe hali ya maisha yako Mungu alishamaliza, ni wewe haujaomba. Omba umwambie Mungu, nahitaji Bwana ya kwamba nahitaji kupona, nahitaji kutoka mahali hapa, nahitaji kutoka kwa hii sehemu niende sehemu nyingine, nahitaji amani, nahitaji pumziko, nahitaji amani ya maisha yangu. Bwana nakuhitaji, Bwana niponye. Bwana atakuponya. Amen. Anasema yeye si mwanadamu akasema uongo, wala yeye si mwana wa mtu akajuta. Mungu kama amesema neno, amesema. Hesabu 23:19. Anasema yeye si mwanadamu akasema uongo, yeye si mwana wa mtu akajuta. Maana Mungu akisema kitu atafanya, atafanya. Hachelewi kufanya. Amen. Kwa hivyo Mungu hulituma neno lake likatuponya. Na ndio maana Daudi aligundua jambo moja, kwamba kitu kitakachoniponya mimi hapa ni kumuomba Bwana, nimkimbilie na nimuite kwa haki yake kwamba aniponye. Anasema kwamba na uniokoa na kuniokoa. Bwana huniponya na kuniokoa. Deliver me, O God. Tunaimbanga hiyo wimbo hapa. Deliver me, O God. Maombi yanatuokoa. Nasema atatuokoa na mtego wa mwindaji. Bwana atatuokoa na mtego wa mwindaji. Wakati unafanya maombi, Bwana anatuokoa na mtego wa mwindaji. Wakati wewe umesafiri haujui mwindaji anafanya nini. Wakati wewe unalala haujui mwindaji anafanya nini. Wakati wewe hauko hujui nani anakuja kwa boma lako na hujui anafanya nini. Lakini wakati tunapoomba Bwana anatuokoa. Unakuja hapo, ndio maandiko inakamilika katika Luka ya kwamba mtakanyaga nyoka na ngee. Walikuja wakaweka nyoka, wamekuja wakapanda ngee, ya kwamba atakaporudi akikanyaga amalizike na watoto. Na wewe umekuja hapa umeiva, unaomba, umechemka ndani ya moto. Unapofika pale unakanyaga hizo nyoka na ngee, adui anadhani alipanda dawa kwa boma lako akumalize. Mwaka unaenda nyingine nyingine, anashangaa. Unaanza kuwazika watu wengine. Tunaendanga matanga ya majirani, kumbe wao hiyo mtego ilikuwa ni ya kwako, lakini kwa sababu ya maombi Bwana ameweza kukuokoa. Haleluya. Umekanyaga kanyaga zile vitu. Maombi yanavunja kila kitu. Hakuna kitu ambacho maombi hayafanyi. Unapofanya maombi, wacha kuwa na wasiwasi. Fanya maombi kwa njia mzuri na kwa njia ya kumpenda Mungu na kwa moyo wako wote na kujitolea. Maombi ya Mungu hayakosangi kujibu. Kama kuna mbegu yenye haikufi ni maombi. Haleluya. Maombi hayafi. We fanya maombi bila kuangalia nyuma. Fanya maombi bila kuangalia nyuma. Sadaka na maombi za Daudi ndio zinamweka Solomoni kuwa mfalme. Fanya maombi. Maombi ni mbegu ambayo haifi. Kwa hivyo mwandishi anaandika na kusema na kuniokoa. Anaomba Bwana na kumwambia unitegee sikio lako uniokoe. Kama kuna kitu kinafanya Mungu alikuwa amekaa mahali Mungu anaangalia anasikia, ni maombi. Maombi yanafanya Mungu kama alikuwa na shughuli nyingi na mambo mengi, vitu vingi vimekuja kwake, Mungu anasikia. Kama kuna kitu Mungu anapenda ni maombi. That's why Kristo alikuwa anaenda kwa maombi mlimani usiku, asubuhi anaamkia maombi. Kwa nini? I make sure kwamba ameweza kufanya mawasiliano yake na Mungu. Ndiye akiamka akianza shughuli zake ama akitokea kwa mlima akianza kufanya maombi, yaanze kuonekana mazao yake. Maana Yesu alikuwa akienda mahali akisikika atapita hapa aende Khwisero. Sisi wote tumeenda Khwisero, tulienda, tuliamka, tulienda mbele yake kumsubiri.
Na kama atapita, kama tuko hapa, tutawachia hapa chochote tulikuwa tunafanya, umati mkubwa wa watu unamfuata. Kwa nini? Kwa sababu ya maombi. Kama kuna kitu Mungu anapenda sana Mkristo ukafanye ni maombi. Maana maombi ndio itaweza kufanya wewe uwasiliane na Mungu ana to ana, uso kwa uso, kama vile Mungu alivyomtokea Musa. Alikuwa anaongea na Musa uso kwa uso. Maombi ndio inafanya uende mbele za Bwana. Tunamkimbilia Mungu kuenda mbele za Bwana, yaani kuonekana mbele za Mungu ni maombi. Baada ya Mungu kuzungumza na wewe, umekaa umetulia, lakini kile kitafanya sasa uanze kuongea na Mungu ni maombi. Maana utajieleza, umwambie Mungu vile ulivyo, na utampamba Mungu na utaitisha kile unataka. Maombi ndio yatafanya wewe uende mbele za Bwana. Tunaambiananga namna gani? Simama kila mtu, haya, enda mbele za Bwana. Kwa nini? Anza kujiasilisha mbele za Mungu. Maombi peke yake ndio inafanyanga Mungu atege sikio. Anasema sikio langu si nzito, sikio langu si nzito nisiwasikize. Katika Isaiah 59 anasema mkono wangu si mfupi hata usiweze kuokoa. Lakini dhambi ndio zinafanya Mungu zimetutenganisha na yeye. Mungu wetu anasikia na hajashindwa kuokoa. Kwa hivyo anasema nitegee sikio lako uniokoe. Mungu sikio lake si nzito. Yeye husikia, mkono wake ni mrefu, sikio lake linasikia. Wewe unapomuita, anasema katika Isaya, niite maadamu napatikana, nitafute maadamu ni karibu. Katika Isaya 55 verse 5. Muite Bwana. Kuna wakati Bwana anapatikana na kuna wakati mwingine Bwana hapatikani. Ya kwamba unapokuja nyumbani, kama unaweza omba maombi ya kusukuma wiki, unamwambia Bwana, ombea Monday, naombea Tuesday, naombea Wednesday, naombea, yani unajiombea vilivyo. Unapokuja hapa hakuna mtu atakupimia maombi. Wewe mwenyewe ndio unachokanga na tunasema amen. Maana hata wengine hawajui wanaomba nini. Niite maadamu ninaitika, nitafute maadamu napatikana. Maombi ndio inamuitanga Mungu. Katika sifa za watu wake Bwana yeye anakujanga tu anakaa. Anasema anakaa katikati ya sifa za watu wake. Anajienjoy. Lakini maombi unamuita sasa. Maombi, that's why tukianza chochote lazima tuanze na maombi, kumuita Mungu. Tukienda kutembelea mtu tunamuita Mungu kwa hiyo nyumba, tunamuita kwa hii familia, tunamuita kwa hili boma. Bwana, tunapokaa kwa ushirika wa muda mchache, tupe ushirika wa Roho Mtakatifu katikati yetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Ili kwamba chochote tutakachokisema tusiende nje ya ratiba ya Mungu. Kama nataka kuenda huko tunamuita Mungu, tutasikia kuna uoga fulani. Kuna spirit ya Mungu itatuambia mwaka chako kutia hiyo, munaenda wapi? Rudi pande hii. Haleluya. Kwa hivyo nitegee sikio lako uniokoe. Ukifanya maombi msihi Bwana akutegee sikio. Najua kwamba nyumba yetu watu hawakuwa wazuri. Najua katika jamaa zangu watu wangu walikutenda dhambi. Najua katika nyumba yangu watu wangu walikutusi. Hao ndio walikudhihaki. Hao ndio waliongea vibaya kukuhusu Mungu. Lakini mimi nakusihi na kukuomba kwa neema tu hii ya kuniokoa kwa msaada wako. Bwana, nitegee sikio lako na uniokoe. Usiniangamize kama vile ulivyowaangamiza wale waliokuwa wa kwanza na wa pili. Haleluya. Maombi. Maombi, omba. Kama kuna kitu nitakupatia free, wewe fanya nini? Fanya maombi. Kuna watu wengi sana ambao nimesikia mapepo yanalalamika, anasema, mtu anatusumbua kila wakati, anafanya maombi kila wakati, anafanya maombi, anatusumbua, hatuwezi kaa kwa amani, kanavuruga anga, kanaharibu vitu zetu.
Maombi ndio yatakaovuruga. Baada ya kusikia neno, ingia kwenye maombi, tangaza vita. Ambia shetani, hautaniangamiza. Bwana ananitegea sikio, Bwana ananiokoa, Bwana ananitoa kwa mtego. Hapo mahali mliniweka kuniwinda kama panya, mtaangukia wenyewe, mitego itawafinya wenyewe, mtapiga nduru, mtahangi hapo, mtakufia hapo, hamtanimaliza mimi. Maombi. Maombi ni maeneo ya vita. Kama kuna silaha ya vita ni hiyo. Silaha ya vita kwa Mkristo ni maombi. Unasikia neno unaingia maombi. Unasikia neno unaingia maombi. Unasikia neno unaingia kwa maombi na unajiweka. Bwana kwa haki yake atafanya jambo. Haleluya. Maana Mungu anaangalianga haki. Kwa haki yake atafanya jambo. Kwa hivyo maombi yanatufanya sana Mungu kukua karibu na sisi. Maombi tunapoomba hatupotezi. Maombi tunapoomba tunajua kwamba Mungu atatenda. Aha. Psalms 88. Psalms 88. Psalms 88, 1 to 2. Kiswahili. Nipatie Kiswahili, unataka kulala hapo. Soma. Bwana asifiwe sana. Maombi ni ya kuendeleza, ama maombi ni ya muendelezo. Maombi usiombe na ukakata tamaa. Maombi usiombe na ukachoka. Maombi usiombe na kunyanyuka. Na ndio maana mwimbaji akasema, sitoki hapa usiponibariki, siondoki usipoenda na mimi. Musa anaomba huku, usienda na sisi, usipoenda na sisi hatuendi. Yakobo anamwambia Bwana kwamba sikuachi mpaka unibariki. Ilikuwa ni ombi. Amemenyana Yakobo usiku na mtu, memenyana na mwanaume pale, malaika anamwambia uniachi, sikuachi, niache niende kuna pambazuka, sikuachi, lazima unibariki. Ilikuwa ni ombi, alikuwa anaomba. Wana wa Kora wanaandika, wanasema hapa ya kwamba Bwana Mungu uniokoae, nimekulilia mbele zako usiku na mchana. Bwana Mungu, wewe ndiye unayeniokoa. Nimekulilia usiku na mchana. Maana ya kukulilia usiku na mchana sipumziki. Maombi ni ya kuendeleza. Kama wewe ni mwombezi au mtu wa maombi au Mkristo, kile kitafanya ufanikiwe na utoke mahali ulipo uende hatua nyingine ni maombi ya kuendeleza. Maombi unapoomba ndio itakuongezea salari yako. Nataka kuongezwa mshahara, lazima uwe na bidii. Nataka kuinuliwa, lazima kazi yako ionekane. Unataka kupandishwa cheo uende wapi? Na wewe ni mvivu. Wewe si mtu unapatikana kwa masaa yenye yanatakikana. Wakati watu wako pale kwa interview, wewe haufanyi. Kazi yako ya kuja kupima wanapata haiko. Yako haiko chini, hauwezi kuenda mahali. Kwa hivyo mwana wa Kora wanaandika wanasema, Bwana Mungu niokoae, nimekulilia mbele zako usiku na mchana. Nimekuwa na mimina roho yangu, sijapumzika. Maombi ninapoanza kuomba, nilianza kuomba kabla sijaokoka. Mimi nilianza kuomba kabla sijaokoka. Kuna wakati nilikoroga sumu kwa kikombe na nikakumbuka hali ya maisha yangu, nikalia machozi na mabetri imekaa kwa kikombe kama makaa. Nikawa kwamba sasa nataka nikunywe haya makaa nikufe.
Sijui nini iliendelea. Nilianza kufanya maombi yale nilikuwa naona kwa nyumba ya mama yangu akifanya. Nikaanza kumwambia Mungu, Mungu, mimi Mungu hukunipenda. Mimi ulinifanya nizaliwe kwa taabu kama hizi. Singekuwa napata shida kama hizi. Ni hata Mungu sijui kwa nini uliruhusu nizaliwe. Ungeruhusu singezaliwa kwa nyumba yetu. Ningelikufa kabla sijaona jua. Nilianza kufanya maombi kama hayo. Na mtu akaja, wageni wakaingia mahali penye nilikuwa nakaa kwa hali ngumu nilikokuwa nazo saa hiyo, nikaficha hiyo makaa chini ya kitanda kwa kikombe. Baada ya wao kuondoka, sijui nini iliendelea, ikapata vilimwagika. Nilipokuja nikaolewa, sikuacha maombi. Eti nitaomba mpenzi wangu anione. Mpenzi wangu amenipatia ndoa ama amenikubali kukaa na yeye, lakini hata nipea Mungu hawezi nipatia amani, lazima niombe. Niliendelea kufanya maombi mpaka alikuwa ananiambia sasa wewe omba ndio tulale. Ukifanya maombi mmekaa kwa kitanda hivi umeshika mkono, ya atalala hivi kwa kitanda upate alilala, wewe unaendelea na maombi. Ukimaliza amen, ya alienda. Mnamuona anahubiri hapa, mnafikiria anahubiria maombi ya nani? Nafanya maombi pale kwa nyumba, naamka saa zingine napiga magoti naomba. Alipokazana tuende jeshi la wokovu, nikamwambia kanisa mimi siendi, naenda kanisa ya Ben. Akaniambia umeolewa hapa utaenda kanisa ya hii familia. Nikamwambia ndugu, kama ni kwenda kanisa ya jeshi la wokovu nitakaa hapa, maana nimekuwa kanisa ya jeshi la wokovu, mateso yenye nilipata kwa hiyo dini siipendi, nakaa hapa. Tuliamka siku moja, mchungaji akafika kuja kututembelea. Alipoenda hivi, na ndio tulimfuatana Jumapili iliyofuata, na tukaendelea na maombi. Sijawacha maombi. Kama kuna kitu nikikaa nisikie sina, ni maombi. Kuna wakati mwingine naweza kosa time ya kusoma Biblia kwa sababu ya shughuli za mchana, lakini kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba linasemaje lile neno lililo karibu na wewe kwenye kinywa chako. Nakumbuka kuna mistari mbili hapa tatu. Nafanya maombi na ile mistari, maana kila siku neno la Mungu ni mpya. Niliomba hapo jana nikaomba maombi mapya. Leo nikirudi pale nitaomba tofauti. Nikirejea pale nitaomba tofauti. Sitaomba kama jana. Na apply hilo neno kwa hali zangu na ninaomba. Haleluya. Maombi ni ya kuendeleza. Maombi usiombe leo Jumapili hii. Jumapili ijayo hautaki kuja kanisani na kaa nyumbani. Watu wanaingia Friday hauingii. Fellowship wewe hauchangii, hauendi. Alafu unasema nafanya maombi. Vitu zako vitagwama. Utaona vitu zako zimesimama. Maombi ndiyo gari la kupeleka vitu zako kwa Bwana. Lakini kama hufanyi maombi, gari lako litatoboka matairi, halitapeleka maombi yako. Maombi ndiyo mafuta ya kukupelekea haja zako kwa Bwana. Maombi ni ya kuendeleza. Kama uliomba jana, leo omba. Kama ulilia jana, ukifika mbele za Mungu usione aibu, nililia jana. Pengine kuna hali na kuchosha tena, rejea, lia tena. Maombi ni ya kuendeleza. Haleluya. Mimi sichoki kulia. Kama ni kulia namwambia Mungu nitalia mbele zako. Heri nilie mbele za Bwana kuliko nilie mme wangu. Heri nilie mbele za Mungu kuliko nalia watoto na wazika kabla hawajanizika mie. Ina haja gani nijifanye mungwana alafu nilie mbele za watu wenye kunidhihaki? Heri nilie. Ndio sababu mwombezi anasema maombi yangu na afike mbele zako. Wewe unanipeleka mbio. Haleluya. Nimekulilia mchana na usiku. Nimekulilia. Yaani nimelia jana, nimelia. Leo naamkia nalia. Maombi yangu nikifika mbele za Mungu namwagika. Kama kuna mtu naweza, mpenzi wa roho, naweza mwambia kila kitu. Kingine nimeficha, maana watu wengine nilikwambia ukiwaambia siri yako ndio itakuwa tusi kwa nyumba kila siku.
Ndio ilitakuwa udhaifu, maana alijua udhaifu wako, alijua uchi wako. Sukari kimwagika ni mwako ya ananga, ndio sababu. Mkienda kwa kusiaga unga usigonge vizuri hiyo debe hivi mtoke busuma busiebu na bukhala kwa wajinga sana. Ndio sababu ile siku mlikuanga hivi. Sasa badala ya kumwambia mtu unakuja mbele za Mungu. Hapa nafunguka, naweza fanya maombi mengine ya hatari mpaka mwenye unaishi naye akushangae. Akikuuliza unamwambia ilikuwa business yangu na Mungu. Ili siku nyingine akijaribu kuongea unamwambia basi karibu unakutana na Mungu sasa. Haleluya. Maombi ni ya kuendeleza. Ukianza hii safari na maombi, anza maombi, endelea na maombi. Usifike mahali ukachoka. Watu wengine munjonya sana. Mnaniambia, mimi nimejaribu, nimeomba. Nitakuwa nikiombeanga tu mtu. Unaombea mtu ama unajiombeanga wewe? Nitashinda kumwombeanga tu mtu, namuombea tu mtu na hata abadiliki. Ama nashinda achonyele mwana. Acha nipumzike. HIV ili kunjira itanga. Ukichoka toka hapo. Na kwenye unaenda pia si salama, maana chenye unaenda kutafuta ndio chenye unaacha hapa. Kaa hapa. Haleluya. Nani amekwambia kuona hiyo? Unakaa hapa. Ombea hapa. Ambia Mungu, kama huyu ndio mume ulinipa, Mungu nitangoja hapa. Huyu ndio nitangoja kama watchman. Na ndio maana Mungu akamuumba Adamu, akamwekea mke, akamwambia huyu atakuwa msaidizi wa huyu. Maana alijua huyu mwanaume, Mungu alijua mwanaume atakuwa mdhaifu. Akamwekea watchman akuwe msaidizi wake. Najua mnasema na si alitunda. Na si mume wake alikuwa amemwacha. Mume alikuwa ameenda wapi? Kama head ilikuwa imeenda wapi? Ilikuwa imekatwa. Nani alikuwa amekatwa na panga? Singekaa hapo. Bwana asifiwe sana. Kaa hapo. Mimi nimeona watu wengi wa dada tukifanya deliverance class, wana pepo wanalalamika, wachai wanasukuma waume kwa wenye ukahaba. Wachai wanalalamika, anasema tumejaribu kusukuma huyu mtu kwenye umalaya apate ugonjwa, lakini maombi ya huyu mke wake. Jamaa anaenda na anatoka huko bila HIV. Maombi imeniokolea mtoto hapa. Ameenda kuvolunteer, anafanyia mtu test. Damu inachomoka kwa ule mtu ni HIV, inaingia kwa macho. Wewe macho, damu inakudunga hivi shindani, damu inaingia. Maombi hapa, kumbe ni mtego. Shetani pepo linapinga, anasema mimi niliitwa huyu mtu jina, tuliitwa jina moja, mbona yeye asome, mbona apate kazi, nilikufa na HIV mpaka yeye akufe naye. Maombi ya mfululizo yanaokoa. Maombi, omba bila kuangalia nyuma. Unapoomba focus ya kwamba kile ninaomba najua Mungu anaenda kukitenda. Haleluya. Maombi ya mfululizo. That's why wana wa Kora wanaandika, wanasema kwamba Bwana Mungu uniokoae, nimelia mbele zako usiku na mchana. Kwa nini hajapumzika? Kuna kitu anataka Mungu afanye. Maombi ya kutaka Mungu kutendea wewe, usitakani kukata tamaa, itakani kustopisha. Endelea. Pali penye unaachia, anza kuunganishia hapo tena ukienda. Ni line ya kukupeleka. Katika Revelation, malaika wa Bwana uja na masahani, mabakuli zile, wanachukua maombi ya watakatifu, wanaichanganya na uvumba na wanapeleka mbele za Bwana. Maombi ya watakatifu. Maombi haya tunapoomba hapa tunaona tumeacha. Malaika wako na malaika wangu watenda kazi pamoja na Mungu ama pamoja nasi. Wao ndio wanachukuanga hiyo maombi, wanaiweka kwa bakuli, wanachanganya na uvumba, wanapeleka mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Mungu anawaona wamefika. Maombi ya Belia wanaakilisha.
Maombi ya Wycliffe wanapeana, maombi ya Mary ya Yuma wanapeana, maombi ya Mose wanapeana, maombi ya Mkristo yeyote anayeomba, maombi yako vile ambavyo inapelekwa ikionekana vile ambavyo umeomba leo, kesho, kesho kutwa, kesho, Mungu anashangaa huyu mtu hajachoka, bado ananifuatilia. Mungu anapeana majibu. Hao malaika tena ndio wanakujanga kuleta majibu. Haleluya. Wewe unasema tuombe, unaomba ni kana kwamba unaungwana. Mungu unamfanyia ungwana. Mungu ana vitu vya kufanya Bwana, si wewe wa kushughulikiwa. Utabaki hapo. Siku utagundua kwamba ni Mungu ambaye anatafutwa, utamtafuta. Haleluya. Mungu mtafute mchana, bado kuja kuwa giza. Maana Yesu akasema mtafute usiku, kitakapokuja giza, hapo ndio wakati mtu hawezi akafanya kazi. Lakini kama bado kuna mchana hivi, unaweza angalia mahali penye unaenda, unakanyaga, unaingia, unaenda. Fanya maombi. Kama siku ya hatari yenye tumehubiriwa hapa, mwenye haki ya mateso yake ni mengi. Mateso yakija, umefanya maombi, umejiwekea stock, haubabaiki. Mateso yanaonekana kuwa mengi, lakini unajitia moyo, unasema kwamba nilishaomba. Bwana, nilishaombea jaribu, nilishaombea tatizo, nilishaombea chochote kilichokuwa kimepangwa mbele yangu na kimekuja. Bwana niokoe. Nashukuru maandiko imesema mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana waokoa na hiyo yote. Wakati wewe umefanya maombi, wakati mimi nimefanya maombi, tunapoomba Bwana anatuokoa na hayo yote. Majaribu yanakuja, matatizo yanakuja, misukumo zinakuja, shida zinainuka, milima inakuja mpaka unajiuliza, na hii nayo nitatoka kweli? Unapata umetoka. Watu watakuongea, watu watakusengenya, watu watakudharau. Utaonekana kuwa kitu duni mpaka mwenyewe ujiulize kutakuwaje. Lakini kwa sababu ya maombi yako, yale maombi umeomba kwa mfululizo, bado inaenda tu mbele za Bwana, inaenda tu mbele za Bwana, inaenda tu mbele za Bwana. Hayo maombi yatazalisha waliokuwa wanafikiria uko vile ulivyo, watakushangaa. Maana maombi yatakapoendelea kwenda mbele za Mungu, yatakuja na majibu. Malaika akiulizwa atasema saa hizi haombi. Kwa nini? Ana hali anapitia baba, na ndio sababu maombi yake yenye alikuwa ameomba mengi ndio haya. Kwa sababu Mungu anataka uendelee kucommunicate na yeye. Maombi yake yale uliyoomba yataleta majibu hapa nyuma. Na kisha leta unaokolewa na kutolewa kwa ile hali, uendelee na safari. Amen. Kama kuna kitu niliwahi sema, niliambia hata mchungaji, hata nikiwachana na wewe leo, leo hii tu mimi ana ritende hanene nawe mluhasi niende, Yesu simuachi. Hiyo nayo nimeamua. Hata niamue kutoka hiyo nyumba nitoke kwa hii kanisa, nitaenda kwa kanisa. Yesu naye sifanye nini? Simuachi. Hiyo naye nilisema. Hiyo naye nilisema. Na jambo moja namuombanga Mungu, kama Mungu unajua kuna mwanaume hapa ninaenda kuanguka, basi Mungu nitoe mapema. Nisije nikafanya mtu ajikwae hapa ashindwe kuenda mbinguni kwa sababu ya mke wa mchungaji. Na niko na mume. Haleluya. Kuna vitu zingine za aibu za kumwaibisha Kristo. Kwa hii miaka yote nimekaa kwa wokovu, hii miaka yote karibu naingia 30. Alafu naenda kumwaibisha Kristo hapa kwa sababu ya baba mmoja amenunua sijui nyama choma, sijui amekuja akaongea lugha gani. Sijawahi ona, sikumbukangi, na hakuna siku nimewahi waza kama kuna mwanaume anaweza jifunika naye blanketi kama mume wangu ako hai. Hata nikipewa fursa ya kuchagua tena nachagua tu yeye, kwa sababu nimeshazoea tabia zake. Sasa mwingine naenda kuanzia wapi? Sijui anatupanga, anatoanga manguo zote anakanyagia hapa, alafu anaingia kwa bafu, nianze kuokotea hapo socks, nikiokotea hapo anyway, niokotea hapo tai na nikipeleka. Mimi sijazoea hiyo. Sasa huyu na nimeshamzoea. Bwana, mahali penye umekaa na umekaa kwa hii miaka yote, ombea huyo mtu, ombea hiyo familia, ombea hapo mahali. Wacha.
Acha kukaa kwa nyumba na unawayawaya tu, akili yako inakuambia tu yani unakaanga lakini uko hivi. Utapasuka mswamba. Wanasema utapasuka nini? Msamba kuzorandu hapa. Kaa mahali penye uko, fanya maombi ya kuendeleza. Tararuka bure. Haleluya. Yaani vitu wewe wikini kukute tu na mtoto wa shule. Ni afadhali kama umeenda. Nijua taji imewekwa tayari, taji. Alienda mapema lakini taji iko. Kuliko kuharibu testimony. Watu wengi pale watajikwaa, watasema wokovu gani hii? Huyu ni Mungu yupi huyu anayemtumikia? Huyu ni Yesu mgani watu hao walikuwa wakienda? Hata nilikuwa niokoka lakini wokovu kama wakina fulani mimi siwezi okoka. Mtu mmoja umezuia watu kwenda mbinguni. Haleluya. Wamama Mountain Victory, Bwana asifiwe. Ombea mzee wako. Watoto wanaweza badilika kwa nyumba. Ulibeba watoto miezi 9. Amuka na wale watoto kuja kanisani. Kuja peke yako na hiyo tumbo ilibeba wale watoto. Kaa kwa madhabahu. Omba Mungu. Mwambie Mungu unabadilisha. Mungu unabadilisha. Wapende wasipende unabadilisha. Watoto wangu hawatakuwa vile dunia inavyodhani. Mungu ninaomba, na unaomba na kuendelea mpaka upate kitu kimetendeka kwa hawa watoto. Haleluya. Watoto hawa kama nilikuwa nalala nao, nakula na wao, naoga na wao, nasafiri na wao kwa gari, narudi na miezi 9 hawezi kuja kunicontrol. Lazima nitafanya maombi. Kama adui anataka kuja kufanya makao hapa, ajenge hapa madhabahu yake, si kwa kizazi changu. Nitafanya maombi. Wacha kuangalia watu wanakuongea. Wacha kuangalia watu sijui nini wamekunyoshea vidole. Wacha kupita mahali alafu utembee tu vibaya kwa sababu watu wamekudharau juu kufundisha watoto. Omba. Ingia maombi. Funga mlango yako. Tafuta Mungu. Mwambie Bwana, sitazaa watoto wajinga. Tumefundishwa Nairobi wakati tumefundishwa watoto wetu ni mishale. Hawa watoto ni mishale. Na shetani akishajua kwamba mtoto wako ana hatima, anamfuatilia kwenda kudestroy ile hatima iko ndani. Sasa anafanya vituko zingine, mtoto anaanza kulewa from nowhere. Mtoto anaanza tu kuiba from nowhere. Mtoto anaanza kuhanya tu from nowhere. Yaani unashangaa mpaka unasikia unyonge. Pray. Omba. Ingia maombi, fundisha na kuomba. Fundisha na kuomba. Fundisha na kuomba. Fundisha tu yeye na kuomba.